Mpenzi subscriber, huyu ni The One Man Army TV, nimerudi tena. Mpenzi subscriber, nimezungumza sana sana kuhusu mambo ambayo yanaendelea Palestine na mambo yanaendelea Israel. Mambo yanabadilika kubadilika, na mambo yanaboreka kuboreka, na mambo yanachemka kuchemka, na mambo yananuka kunuka, mambo yanalipuka kulipuka, na mambo yanatokea kutokea, mambo yananyesha kunyesha, na mambo yanaendelea kuzinduka kuzinduka. Penzi subscribe, iko hivi. Wajua mahuthi Houthi ama ndugu zetu ambao wanapiga handas, ambao wanapiga miraa, ambao wanagonga gomba, wanagonga gomba, wanagonga miraa. Pindi unapogonga miraa ndio unachemka kabisa, ndio unachemka, unakuwa deadly, unakuwa si mchezo, si mchezo. Hao mahuthi unapowapiga ndio wanakuwa na ile jazba. Kwa jina nyingine wanajiita Ansarullah. Ansar, wafuasi wa Mwenyezi Mungu, Ansarullah. Ndugu zetu wagomba matata, ndugu zetu zogo kwa kichwa ngumu kama mawe. Hao viongozi wao wa kisiasa, yani baraza la mawaziri nzima, waliweza kuuawa ama kwa kushambuliwa na jeshi ya Israeli, wakamalizwa wakiwa wamejificha katika mkutano fulani. Hilo iliwashtua zaidi nchi hiyo ya Mahuthi ule Yemen. Mahuthi wakaapa, wakasema watalipiza kisasi. Ndio mkoko waanza kuota maua. Umenielewa? Ikawa wameanza operesheni ya kulipua mameli, wakizamisha mameli, wakijaribu kurusha rusha nini mbalimbali kule maroketi, wakarusha madrones, manini manini manini. Sote tumeona kadhaa, eh? Na huku wakiendelea kupigwa, eh? Sehemu zao Hudeida na sehemu Sanaa zimepigwa kule na pigwa na Waisraeli na jeshi la Israeli. Lakini pindi wanapopigwa ndio wanazidi kula handas, kula miraa, ndio wanachemka kabisa, wanachemka kabisa, wanachemka kabisa. Unajua gomba unapokula na kupanda kwa kichwa. Miraa unapokula, hey, deadly. Mahuthi wameweka hivyo. Wewe umeshaona mahuthi? Mahuthi si mchezo. Mahuthi si mchezo, Huthi si mchezo. Wanapokula mirambo, tafuna miraa, ndio kichwa inachemka kabisa. Au mahuthi, eh? Ni watu wamekonda konda, unaona kama vijiti hivi, lakini watu wanapiga marisasi si mchezo, wanapiga maroketi wanapiga makombora kutoka huko. Sasa kuna kisa ambapo kwamba imewashtua Waisraeli, kisa ambapo kwamba imewapiga butwa wa Israeli ambayo imetokea jana. Mji wa Eilat ambao kwamba ni sehemu imekaliwa kimabavu ya Wapalestini. Hiyo ni sehemu ya bandari. Sehemu ya bandari, sehemu ya bahari inaitwa Eilat. Kwa Waisraeli wanaita Eilat. Eilat. Kwa Wapalestina wanaita Umm Rashrash. Umm Rashrash, hiyo sehemu. Hiyo sehemu ni mji ya bandari, ni mji mandhari yake nzuri, lakini ilikuwa Palestina, lakini sasa Waisraeli wameichukua mahali, wamejenga hapa sehemu ya bahari, wamejenga sehemu ya port, ya ziwa, katika hiyo ziwa wamejenga port hapo hivyo. Hiyo sehemu sasa wamejenga magorofa, mahoteli, imekuwa ni mahali pa watalii na nini na nini. Lakini sasa muda mrefu haikufanya kazi, manake hiyo port haifai, meli hazipiti, hazikuji na hazitoki, Hawa Mahuthi wamezuia shughuli zifanyike hapo. Hiyo sehemu ya ziwa imepigwa zaidi na madrones na makombora, sasa haifanyi kazi, lakini hoteli na sehemu fulani zilikuwa zinafanya kazi. Sasa uchumi ya hiyo sehemu imeathirika pakubwa sana. Uchumi ya Israel katika hiyo sehemu imeathirika zaidi kwa sababu ya mashambulizi ya mara kwa mara. Lakini shambulizi lililowashtua Waisraeli ni shambulizi lililotekelezwa jana, kwa sababu kwa mara ya kwanza Houthi walitumia silaha aina ya drone ambayo kwamba haikuwa inaenda juu. Unajua ukienda juu, hizo drones zikienda juu ni rahisi sana zile vyombo vya kiulinzi, inaitwa Iron Dome na David Sling ya Waisraeli, hatari sana duniani. Utakuta inadingua tu. Sasa ikiwa hizo nini ziko juu, ni rahisi sana hizo David Sling zinadingua. Sasa hawa Houthi walitumia akili. Nakumbuka wakati huo ya kudingua, ikiwa kama inaenda straight, inaenda hivi moja kwa moja hivi, pasi na kwenda hivi hivi, pasi na kwenda hivi hivi, inaenda moja kwa moja, ni rahisi David Sling na Iron Dome kufanya nini? Kuidungua ama kuiharibu ama kuilipua. Sasa hawa Mahuthi wamebuni mbinu nyingine ambayo kwamba imewashtua, imewapiga butwa wa Israeli. Wametengeza, wametumia mara ya kwanza na silaha aina ya drone ambayo kwamba badala iende straight hivi au na iende juu, hiyo yao inaenda chini hivi, haiendi straight, inaenda hivi, inapiga kona hivi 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 na inaenda chini chini kwa chini, Inapita katika nchi kadhaa wa kadhaa, ndio inaenda na lipiga hiyo sehemu na inalipuka. Mahuthi wamefanya hivyo na wamepiga mahoteli huko, wamepiga sehemu mbalimbali kutumia hiyo teknolojia ama hiyo njama jana. Vyombo ama picha za mitandaoni zimesambazwa, zinaonyesha kwamba hizo drone vile drone inaenda hivi hivi, inakwepa na inaenda chini, ambapo hizo David Sling na nini imepata matatizo kui nini sasa, Na huwezi na jambo la kushangaza, ikishafika ndio wamejua kwamba imeshaingia, ikishapiga ndio wamejua hii kitu imekuja imetupiga ndio hiyo, lakini hawajui hata ikiwa wapi, hawajui kama imekuja. Mara ghafla gwimvu imeshakuja na imepiga na imepiga. Ikiwa kwa bahati mbaya Mwisraeli ama bahati nzuri Mwisraeli ama Israeli imepiga hiyo nini wameweka, wameitengeza kwa njia nyingine hao Mahuthi. Ukiipiga ikilipuka italipuka na inaanza, kuna inaitwaje cluster bomb. Iko na vijibomu ambao ukipiga ndio inalipuka vizuri. Na ni bei rahisi kutengeza hizo madrones. Alafu Israeli inatumia mamilioni ya pesa silaha ya kupiga zile nini drone imetengenezwa. Sasa Waisraeli wanapata hasara. Alafu isitoshe hizo madrone hazionekani, zinakuja tu ghafla, umesikia tu. Hiyo ndio sasa hiyo sehemu ya Eilat imepigwa, mahoteli zimepigwa pigwa pale hivi, watu karibu 48 49 wamepata majeruhi, wawili wao katika hali mahututi. Hiyo ndio msiba ambao kwamba imekumba sehemu ya Eilat kule Israel. Na Mahuthi watafunaji miraa wamesema bado tunakuja. Na Israeli imehapa, imesema sisi tutawashambulia na tutawapata. Kiongozi wa Ujerumani amelani mashambulizi hayo, na vile vile Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelaani kitendo hicho na amesema wako na wameshikamana na Israel katika msiba ambao kwamba imewakumba. Kwa hivyo wamesema wako pamoja na watawapa nguvu hawa wa Israeli. Hiyo ndio msimamo wa Ufaransa na msimamo wa Ujerumani. Penzi subscriber, wasemaje? Mimi ni The One Man Army TV. Baga komenti yako hapo.